Wanasiasa wakigombana hawataki kukaribisha wananchi wawaamue. Hii ndio shida kubwa Tanzania inaipata. Ziko picha utakuwa unapata ndugu Mongella zinazunguka wenzetu katika nchi zingine, Afrika Kusini, Kenya, wapi, Mozambiki, wanagombana, wanatukanana, alafu kuna siku inafika aliyeshinda, maana uliyeshinda si ndio moyo umetulia, unaita wale walioshindwa, jamani njoni tuzungumze. Ile ilikuwa ni mashindano kwa ajili tu ya kuingia Ikulu, njoni tufanye nini? Tuzungumze. Wanakuja, mnakumbatiana, halafu mnaamua sasa tutengeneze mwafaka wa kudumu. Sasa haya makosa tulikuwa tunaomba yasijitokeze, hasa kwenye mchakato wa katiba. Kulikuwa na makosa wanasiasa wote wa pande zote. Chama cha Mapinduzi kinakaribisha kundi moja moja. Hata vyama vya siasa vyenyewe havikukaribishwa vyote, ilikaribishwa Chadema tu. Chadema kosa lao nao wakakubali, mkae mfunge milango muongee wenyewe. Tulikuwa tunaomba safari hii isiwe Chama cha Mapinduzi kuita chama kingine labda Chauma au ACT mkajifungia kwa swala la katiba. Iwe ni kwamba makundi yote kabisa kabisa yaweze kushirikishwa katika kuamua hatima ya katiba mpya. Na wapi pa kuanzia, nadhani watu wengi wamekuwa wakisema hatuwezi kuanza kukusanya maoni upya jamani, haya mabilioni tunayochezea, tuanze kukusanya maoni mapya na tunazo rasimu. Kwa hiyo wanaosema ile iliyomalizika katiba inayopendekezwa labda ilishusha, kwa sababu ukweli ni kwamba ile ilishusha baadhi ya vitu vikaondoka, na si kweli kwamba serikali moja au mbili au tatu ndio kikwazo. Kikwazo ukiniuliza mimi kama mchambuzi, kila siku tunachambua na hao wenzangu, kikwazo ni kwamba mle kulikuwa kuna mambo ya uwajibikaji, uwajibishaji. Ninyi mmemwekea rais wa Tanzania ukomo wa kutawala. Kwa nini mbunge hana ukomo? Kwa nini diwani hana ukomo? Sasa hiyo ukianza kuweka ukomo, unaupitishia kwenye bunge lipi? La hao hao? Lakini pia uwajibikaji kulikuwa kunawekwa mle mpaka kwamba mbunge asiyefaa mmemchagua mwaka huu, mwaka wa kwanza hafai au haonekani, mwaka wa pili hafai au haonekani, mnaendelea kuwa naye tu mpaka miaka 5. Ah, jamani, kuwe kuna namna fulani wananchi mnaweza mkafanya kitu huyu mtu akaweza kufanya nini? Kuwajibika. Haya maudhui mle ndani ndiyo yaliyofanya bunge maalum la katiba likasema yani kuna mambo yanakuja ya namna hii. Sasa tunaweza tukakaa, sisi ni binadamu, tunaweza tukakaa kama taifa, sio wanasiasa peke yao, kwa sababu kwenye hili, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kwenye hili la kuishusha makali ile rasimu, wanasiasa wa pande mbalimbali, sio wa CCM peke yao, walikuwa wameungana. Yaani ukianza kuwagusa wanasiasa unataka kushusha unono wa siasa. Wanasiasa wanaungana na tuliwaona wakicheza mziki pamoja. Sasa lakini wananchi unakuta wanasiasa wanacheza mziki, wananchi wanasononeka. Na hilo kwa kweli, taifa la watu wachache wanakula maisha, halafu watu wengi wananchi wanataabika. Hilo sio taifa, na mimi nadhani waasisi wetu hawakuwa wamepangilia hilo. Kwa hiyo ndugu wakili, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii nitoe mchango. Mchakato wa katiba tunautazama kwa macho yote, kwa sababu umeahidiwa kwenye ilani, umeahidiwa na mama mgombea wa urais wa CCM na wagombea wengine wameahidi. Lakini tukisema kwamba katika nafasi hiyo ya urais kama CCM mtakuwa mmebarikiwa, tutategemea sana hata siku moja tukutane na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ili atupe maono yake, labda hatumuelewi ana vision gani, ana maono gani kuhusu katiba mpya. Nashukuru sana.
Asante.